Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'd. Tayib, tukiwa kwenye somo letu la al-usulu min ilmi al-usuli ya sherehe ya Muhammad Saleh Al-Uthaymin alayhi rahmatullah. Pendekezo tulilopewa au nililopewa na wanafunzi wangu wote wanaofuatilia somo hili ni kuwa tunaanza upya mwanzo wa kitabu, kwa sababu mwanzo wa kitabu hatukuanza. Basi wakanipa wazo na nimekubali, ni fikra mzuri, ili tukipate hiki kitabu mwanzo mpaka mwisho. Mwenyezi Mungu awajaze kheri nyote, nikiwatakia kheri na utulivu na usikilizaji mzuri sana, pamoja na kuliregelea hili somo kwa kutwalishana na matatizo. Inshallah tutafute njia ya kuyatatua. Sah, eh? Barakallahu fikum. Tayyib. Al-usulu min ilmi al-usuli ndicho kikao chetu cha kwanza, jilsa yetu ya kwanza. Hii al-usulu, fuata vizuri sana. Min ilmi al-usuli, naweza kulitafsiri liibara kwa usahali huu niliouona: misingi katika elimu ya misingi. Misingi katika elimu ya misingi. Tayeb. Sasa hili somo lenyewe kwanza, al-usulu min ilmi al-usuli. Al-usulu, tutazame mutaradifatu kalimati al-usul. Mutaradifatu kalimati al-usul ni yale majina ambayo yaafikiana kimaana na kimisingi kwenye temko lenyewe la al-usul. Tabi. Tayib. Hii al-usulu ta'tamidu ala siyaqi, hii hutegemea siyaq ya maneno. Kwa hivyo itakuwa fatashmula asasiyati, mabadia, judhura, manshaa, qawaida, manbaa. Mithlu sema manbau nahri ni matimbuko ya mto, kwa hivyo yarudi kwenye msingi. Pia temko linakusanya daaima. Wa hadhihi alkalima, yani kilima hiki daaimu, jamu daamatin, ni wingi wa daama. Wa maanaha alasasu walimadu alladhi yaqumu alaiha shay, sah, ni msingi, nguzo ambayo husimama juu yake kitu, ndio maana msingi. Kisha pia timko la al-usul limekusanya pia maana qawaida, fatashmula qawaida, walqawaidu huwa al-aslu wal-asas. Fuata vizuri, ni asli na asas zote kwa maana ya msingi, kwa sababu ni mutaradifat. Na al-aslu wal-asas wa hiya al-murtakazatu, al-qawaid hiyo hiya al-murtakazatu allati yaqumu alaiha ayu shay, ni vile vitu ambazo vimerakiziwa kuthibitishwa. Allati yaqumu alaiha ayu shay, ambao juu yake husimama kitu chochote, ndiyo msingi. Yaqulu Allahu ta'ala tabi wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayt. Falqawaidu jam'u qaida.
Jamu qaida fi qawli llahi wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayt, falqawaidu jamu qaidatin, ni wingi wa qaida. Wa hiya sariyatu wal asasu, ni pila na msingi, zote kwa maana ya msingi katika hizi mutaradifat ya temko la al-usulu, hili jina lililopewa, somo lililopewa jina hili. Tayib, fal usulu, ma maana al-usuli? Jamu asli, ni wingi wa asli. Aslun ni moja, al-usul ni nyingi. Aslu ni msingi, al-usulu ni misingi. Tabi. Tayib. Wal aslu wa huwa ma yubna alayhi ghayruhu au ma yanbani alayhi ghayruhu, msingi ni ule unaojengewa juu yake vingine, au ma yambani alayhi ghayruhu, ni kinachojengeka juu yake chengine. Mkweli ndio msingi. Msingi ndio unaobeba flats, tabakat za juu. Mfano, Sheikh atupigia kwenye kitabu Aslul Jidar. Aslul Jidar, asili ya ukuta au msingi wa ukuta, wa huwa asasuhu. Aslul jidari ni asasuhu, ukuta watazamwa msingi wake kwenye nguvu zake huu ukuta na kwenye udhaifu wake. Tayib. Wa aslu shajarati alladhi yatafarra'u minhu aghsanuha, asema Sheikh, na msingi wa mti, alladhi, msingi ambao yatafarra'u minhu aghsanuha, mti ambao hutoa matawi, hutoa vitagana matawi, huwa ni nguvu za ule mti kwa sababu ya nguvu ya foundation ambao ni msingi. Sah? Tayib. Hebu lisikilize neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya hii ambayo tuitafsiri, aliyestadili nayo Ibn Uthaymin katika kuweka wazi al-usulu likimaanisha msingi. Alam tara, alam ta'lam, hujui. Kaifa dharaba Allahu mathalan, vipi Allah kapiga mfano, kalimatan tayyibatan, kilma kizuri. Kilma kizuri kimefananishwa kashajaratin tayyibatin, kama mti mzuri. Tabi, mti mzuri vipi umekuwa mzuri? Asluha thabitun, msingi wake ni madhubuti, msingi wake umethubutu, msingi wake ni imara. Fuata vizuri. Wa far'uha fi samai, na matawi yake yako mbinguni. Ibrahim 24. Hapa ndugu zangu vijana, mti usingetoa matawi na kunawiri na ukawa juu ikiwa foundation yake, ikiwa msingi wake si madhubuti. Tayib. Sasa aliposema asluha thabitun wa far'uha fi samai, maana yake ni asluha, asasuha, mabadiuha, judhuruha, manshauha, qawaiduha, manbauha, imaduha, daaimuha, zote ni kalimatun mutaradifat. Tayib. Asluha thabitun wa far'uha fi samaa. Tayib. Ndipo ikaja katika al-ma'thur, jaa fil ma'thur, wenye kusema wakasema, na tutamtaja aliyesema msemo huu, man harama Man hurima al-usulu hurima al-wusulu. Huna fihi kalimatan, al-usulu wal-wusulu. Tabi. Tayib. Sasa qal man hurima al-usulu, alonyimwa msingi, kana yani masomo yenye msingi. Hurimal wusulu, atanyimwa kufika kwenye lengo kwa sababu huna misingi. Ukiwa na misingi hata katika usomi vijana, utafika kwenye malengo. Kila jambo ni msingi. Hadha alma'thur yamaanisha nini? Ayul ma'thur hi man hurima al-usulu hurima al-wusulu. Lamaanisha nini neno hili? Yani man dhayya al-asasiyat, tabi, mwenye kupoteza ya misingi, au taraka al-mafahima al-asasiyata, ama akaacha ufahamu umafuhumi wa kimisingi, fi ayi ilmin au amrin, kwenye elimu yoyote ukaata ufahamu wa misingi, ama jambo lolote ukaliandama bila ya misingi yake, la yasilu almurad, la yasilu ila almuradi, mtu huyu hafiki kwenye muradi, au alhadafi au walgharadhi walmaqsadi almaqsudi, ay almaqsad almanshud, makusudio takiwa, lengo linalotakiwa. Huwezi kufika ikiwa huna misingi uliyoikita kwenye kuliandamia jambo lolote. Neno hili man hurima al-usulu hurima al-wusulu qaulun mansubun li Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, sah? Ni neno lililotegemezwa, lililonasibishwa Sheikh al-Islam Ahmad Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullah, lakini matumizi yake hutumika vipi? Sikiliza vizuri ili ujue msingi wa somo lenyewe kwa mukaddima huu kwenye jilsa yetu ya kwanza ya leo. Ayuha talaba, hadhihi yani almithal, mfano huu, au inshita qul hadhihi alqaida, kaida hii, kwa sababu kwenye usulul fiqhi tutumia qawaidul usul. Kwa hivyo hii man hurima al-usulu hurima al-wusulu ni neno mansubun li Sheikh al-Islam Ahmad ibn Taymiyyah, lakini ni kaida. Kitazama ni kaida. Hutumiwa vipi kaida hii? Wayustakhdamu, hutumiwa litaakidi ala ahamiyati albad'i bifahmi alusuli watamassuki biha litahqiqi najahi fi ayi majal. Kwa maana latumika kutilia mkazo na kutilia nguvu na uhakikisho juu ya umuhimu zaidi wa kuanza kufahamu misingi kwanza na kushikamana nayo, lengo ili afike kwenye lengo gani? Litahqiqi najahi fi ayi majal, ahakikishe kufaulu katika kila nafasi. Ndipo ukaona hata mtoto ikiwa hakupewa misingi ya kaida zile za hurufi, kisomo chake huwa hakina msingi. Lakini mtoto aloimarishwa kiusomi kwa kaida, kwa misingi, haleti tabu katika usomi kwenye safari ya kusoma kwake. Sahih jamaa? Tayib. Idhan, hii ni nasaha kwenu munaofuatilia hichi kitabu. Fatalibul ilmi, mwanafunzi mwenye kutaka elimu na kusudio lake ni mwanafunzi, yambaghi alayhi an yabdaa biusuli lulumi, yampasa yeye aanze kwa misingi ya elimu. Elimu aianzie misingi yake. Wa fi kulli ilmin min alulumi usulun, Na katika kila elimu, kati ya elimu nyingi ama zote, zina misingi. Yambaghi an ya'tania wa yahtama biha, yapasa achilie inaya, awe na inaya nazo hizo ilmu, kwa maana awe na bidii nazo. Wayahtama biha, na awe na umuhimu kwanza wa misingi. Na litazame vizuri ya kuwa alokosa msingi huwa na tabu katika kusoma kwake ama katika usomi wake katika mustakbal. Lidhalika ni chaguo zuri watoto wangu muliochagua la kulisoma au kutaka kulisoma somo hili la msingi. Kwa hivyo lipulikeni vizuri. Fatalibul ilmi yanbaghi alayhi an yabdaa bi usuli alulumi wa fi kulli ilmin min alulumi usulun yanbaghi an ya'taniya wa yahtamma biha. Idhan fa idha darasa hadhihi alusul, akisoma misingi hii, wafahimaha, kisha akaifahamu, na kufahamu kitu kukifuatiliza na kukitwalii na kukirudia na kukiulizia masuala yenye kutatiza. Fa idha darasa hadhihi alusula wafahimaha fa innama yati ba'da dhalika sayakunu tabi'an lihadhihi alusul, yatakaokuja baada ya hapo itakuwa ni yenye kufuatia misingi hii, kwa sababu amekita kwenye misingi. Tayib. Sasa basi, hii al-usulu ni jamu aslin kama ilivyo katika kitabu na mwafuata wenyewe. Alaysa kadhalik? Amesema al-usulu jamu aslin, wal aslu yati bimaana dalil. Al aslu msingi inakuja kwa maana dalili, ndipo jambo likipata dalili ama unalolidai ayuha talib ukalisuka kwa misingi ya dalili, lile jambo huwa madhubuti kwa sababu lina dalili. Lidhalika al-aslu inakuja kwa maana dalil, ndiyo dalili ikawa na nguvu kwa sababu ni msingi. Naam, angalia mfano al-aslu fi ujubi salati. Angalia msingi katika uwajibu wa swala. Hili la swala kuwa ni wajibu, msingi wake qauluhu ta'ala wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'a raki'in, kwa mujibu wa 43 suratul Baqara. Sah? Angalia msingi kwa kuja kwa maana ya dalili, nkana kusema msingi wa wajibu wa swala. Kwa hivyo swala kuwa ni wajibu kimsingi ni dalili hii, wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'in. Lidhalika ukitakiwa dalili kwenye jambo huwa watakiwa msingi wa kuthubutu jambo. Sahih? Tayeb. Hiyo maana ya kwanza. Wa aidan yati al-aslu bimaana al-qa'idati al-mustamirra. Hata la pili hili msingi al-aslu inakuja kwa bimaana al-qa'idati al-mustamirra, kaida yenye kuendelea. Hii ndiyo kaida ijulikanao inayoendelea. Saadrib lak al-amthila. Idhan fakalimatul asli, kilima hiki cha al-aslu tulichokitoa kwenye jamii ya al-usulu fi awali kitabina, tushiru ila al-asli al-lughawi au al-shar'i al-mustaqir, cha sheria msingi wa kilugha na wa kisharia uliotulia. Tayib, mifano itakuja vipi? Mfano, al-aslu fi baraati dhima, asili msingi ni mtu kutakasika na dhima, kwa maana ndilo msingi ya kuwa mtu hana dhima, kama kwenye ibada, kama kwenye muamala, kama kwenye al-uqudu, haamechakasika na dhima.
ya yale aliyofungamana nayo. Ni mfano. Au mfano mwingine, al-aslu fil khitabi limuayyanin, kwa maana msingi katika mazungumzo kwa aliyeainiwa ni mazungumzo ya mwelekea nani. Au mfano wa tatu, aklul maitati ala khilafi al-asli. Watu wa usuli wametupigia mfano huo na tumeanukuu kwa al-usuliyuna na vitabu tofauti tofauti zinazozungumza somo hili. Tukikifuata kitabu hiki cha Al-Usulu min ilmi al-usul, kuna huu mfano aklul maitati ala khilafi al-asl, kwa maana kula maiti kinyume na asili, ni kinyume na kaida zoeleka, kwa sababu alqaida almustamira iliyozoeleka ni kwa kuwa maiti haliwi, hakuna anayekula maiti, Allahumma maiti waliovuliwa kama asamaku waljarad. Asili damu hainywewi isipokuwa iliyovuliwa, iliyotolewa, kana maini na mawengo yale. Lidhalika aklul maitati ala khilafi al-asl. Mumekifuata kitabu vizuri jameni? Tayib. Wasanandhuru al-alaqata baina al-asli wadh-dhahir fi al-jalasati at-taliya. Tutaangalia mafungamano kati ya al-asl wadh-dhahir katika vikao vinavyofuata insha Allah taala. Tayib. Isitoshe, wayati al-aslu bimaana al-muqayyas alayhi. Hii al-aslu pia inakuja kwa maana kilichofanyiwa makisio, al-muqayyas alayhi, bimaana al-muqayyas alayhi. Al-muqayyasu alayhi wa huwa al-waqi'atu allati lam yanassa alayha au lam yunassa alayha, ni tokeo ambalo halikunasiwa, halikupata nasi. Na tokeo ambalo halikupata nasi, nususi za kisheria munazijua, ni tokeo halila nasi ya Qurani, halila nasi ya as-sunnatu sahiha, tokeo halina nasi ya ijma'ul umma. Tayib. Sasa kwenye hili, baada atimko la al-aslu kuleta maana matatu na yako maana mengine, lakini naktafi bihadhihi. Fal aslu wa huwa mahallu al-hukmi alladhi thabata bin-nass au al-ijma' ay al-muqayyas alayhi. Kwa maana asli ni pahala pa hukumu ambayo imethubutu kwa nas ama kwa ijma'i ambayo yachukuliwa kama al-muqayyasu alayhi. Na an-nassu ya Qur'ani, an-nassu ya hadith ma'a al-ijma' huzingatiwa ni masadiru tashrih bila shak. Sasa hapo ni lazima kutapatikana na al-faru. Al-faru wa huwa al-mahallu alladhi lam yarid fihi nassun wala ijma'un, ni pahala ambapo hakukupatikana nas wala ijma', hakuna nasi wala hakuna ijma' iliyolenga hukumu ya jambo hilo. Ay ashay'ul muqasu, kitu kilichokisiwa, kitu kilichofanyiwa makisio. Ndipo pale tukasema katika masadiru tashrini alkitabu wassunnatu walijma'u walqiyas ma'a alkhilafi almawjudi fi thubuti alqiyas, lakin arrajiha alqiyasu yu'tabaru masdaran min masadiri at-tashri' al-arba'a. Idhan ash-shay'u al-muqasu fala budda min arba'ati arkan, kitu chenye kukisiwa, kufanyiwa makisio, ili tupate msingi wa kulitolea dalili kwa masdari ya kiasi. Rukuni nne hizi ni kama zifuatazo: al-aslu wal-far'u wal-illatu wal-hukm.
Arkanul qiyas. Mal aslu? Sahih jamaa. Tayib. Fal aslu huwa almansusu, ni kitu kilichokuwa na nasi. Almansus. Madha tani huwa almansusu? Tani anna alhukma alshar'i, yamaanisha hukumu ya sheria, athabiti binassin shar'iyyin qat'i, ni yenye kuthubutu kwa nasi ya kisheria qat'iyu thubut, nayo kitabin, yani binassin shar'iyyin qat'iyyin, kitabin wa sunnatin wa ijma', ilo thubutu kwa masadir hayo. Wa huwa almu'tamadu wal asasu alladhi yubna alayhi, ndilo lenye kutegemewa hilo, na ndiyo msingi unaojengewa juu yake, kwa sababu msingi ndiyo umadhubuti wa flats kuja juu. Msingi ndiyo umadhubuti wa mti kunawiri angani na kutoa matawi na matunda na mengineyo. Maana mti uliothubutu kama ilivyokuja wasfu katika Qur'an, ikhwa, naam, tu'ti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha, sah. Lakini kama ingekuwa msingi si madhubuti, haungeleta natija wa kuleta matunda kila wakati. Lakini angalia hapo hapo, sah, Mwenyezi Mungu asema wa mathalu kalimatin khabithatin kashajaratin khabithatin. Mbona kashajaratin khabithatin kinyume na kalimatin tayyiba? Kwa sababu aslu kalimatin tayyiba thabitun. Sasa hii khabitha, kalimatun khabitha si madhubuti, ndipo hata ikaja wasfu hivi, ikhwatal iman, wa mathalu kalimatin khabithatin kashajaratin khabithatin ijtuthat min fawqi al-ardi ma laha min qarar. Tena angalia msingi ukiwa madhubuti utapata umadhubuti wa kila jambo. Shuf, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti, walqawlu thabitu huna ni ile iliyofananishwa na shajaratun tayyiba, yani kama nkana mfano wa kilma tayyiba. Ijtuthat min fawqi al-ardi ma laha min qarar. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fi lhayati dunya fi lakhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha. Tayyib, hadha huwa al-asl. Thumma al-far'u min arkani al-qiyas ghayru mansus. Tabi, wanafunzi mmefuata vizuri jamani. Al-far'u ghayru al-mansus ay lam yarid fiha hukmun sarihun fi nusus ash-shar', haikupatikana la far'i hukumu ya wazi katika nasi za kisheria. Na nasi za kisheria nususu shar'i al-Qur'anu was-sunnatu wal-ijma'. Ukiweke na kiasi kwa wale walokithibitisha kiasi kuwa ni moja katika masadiru tashri'. Tayib, wa yu'tabaru al-far'u, hii far'i ambao ghairu mansus huzingatiwa, huwa mahallu qiyasi, ndipo pahala pa kiasi, makisio ya kujenga hukmu kupitia kwa lenye nasi. Haithu yas'a alfaqihu, kwa namna ambao anafanya bidii na kwenda ule faqihi, msomi wa fiqhi, watu waloiva vichwa vyao kwa somo la fiqihi na usulul fiqhi na kawaidul fiqhiyya, liithbati hukmi lahu, kuthibitisha hukmu ya jambo la fari ambao si mansus, min khilali rabtihi biaslin, kupitia kufunga kwake na la asili. Hili ni la fari, halina nasi, lifungwe na la asili lenye nasi, kutazamwe la tatu katika rukni, la nne liwe ni kupewa hukmu.
Wadhalika abra wujudi illatin mushtarakatin baina al-asli wal far', na hilo lapatikana kupitia kupatikana illa, na ila ni sababu, lakini tutaitafsiri illa ambayo ni mushtaraka, iloshirikiana, ilokuwa sawa, baina al-asli wal far'i, kati la jambo la msingi lenye nasi na jambo la far'i ambao halina nasi. Ndipo kaida yao akasema hivi: alqiyasu huwa taswiyatu aslin bi far'in fil hukmi li'illatin jami'atin bainahuma. Kiasi ni kufanya sawa la asili lenye nasi, wal far'i, na jambo lisilokuwa na nasi, fil hukmi, kufanya sawa hukumu huku na huku zote sawa, li'illatin jami'atin bainahuma, kwa sababu zilizokusanyika kati ya zote mbili, lenye nasi ambao ni al-asl na lisilokuwa na nasi ambao ni far'i, ikatoka hukumu. Sah? Tayib. Thumma hunaka illa, ambao ndio hii illa ambao yote tunataka tuiweke wazi. Illa nayo ni nini? Fama hiya al-illatu inda al-usuliyin, ila nini mbele ya wanavyoni wa usul? Hiya wasfun dhahirun, ni wasfu uliodhihiri, wa mundhabitun, na wasfu uliodhabitiwa, dalla dalilu shar'i, uliojulishwa na dalili ya kisheria, ala kaunihi manatan lilhukmi, kwa kuwa kwake ndiyo sababu ya kutolewa hukumu. Kwa maana mengine, ay annaha almaana alladhi, kuwa illa ni maana ambayo yubna alayhi alhukmu shar'i, hujengewa juu yake hukumu ya kisheria. Wa huwa shartun asasiyun fil qiyas, ni sharuti la kimsingi sana katika kiasi. Wa tuarrafu alillatu aidan, ila huarifishwa vile vile mai jamaa, huarifishwa ila vile vile biasma'in ukhra, kwa majina mengine. Kwa hivyo alillatu ni assababu, alillatu ni almanatu, alillatu ni addalilu. Tayib, kwa hivyo hii almanatu linamaanisha nini? Huwa mawdhi'u ta'liqi, ni pahala pa kutundikwa, kualik hukmu kupitia kwa hiyo illa. Almakanu alladhi yuallaku bihi shay'un ma, pahala ambapo hutundikwa kitu chochote. Tayib, wa huwa shai'u fi lfiqhi wa usuli ddin, hili la ila limeenea katika somo la fiqhi kwa fuqaha na watu wa usulu din kama watu wa usulu lfiqhi, wakimaanisha alillatu au sababu alladhi yataallaqu bihi lhukm, ila ama sababu ambayo hukmu hufungamana nayo sababu hiyo. Famathalan, angalia hapa twapigiwa mfano kusema manatul hukmi bitahrimi lkhamri huwa liskar. Kwa hivyo itakuwa maana sababu ya hukumu wa uharamu wa tembo ni kule kulewesha. Ay anna liskara, ni kuwa kule kulewesha kwa pombe, huwa sababu alladhi yuallaku bihi lhukmu, ndiyo sababu wa kutundikwa ile hukumu kwa kuwa yaleweshwa. Kwa hivyo utaona pombe ni mansusu kwa nasi ya kuharamisha, miraa na vinginevyo hakuna nasi. Kwa hivyo utafanya ile kusawazisha hukumu, kufanya sawa hukumu walivyosema kwenye kaida, taswiyatu aslin bifar'in fi lhukmi li'illatin jami'atin bainahuma. Idhan tutapata dalilu lhukmi, tutapata illatu lhukmi na tutapata manatu lhukm. Tayib, wama lhukmu inda lusuliyin, hukumu sasa nini mbele ya wanavyoni wa usul? Mbona huu ni uanzilishi wa jina la hili kitabu. Tayib, hukumu mbele ya usuliyin huwa khitabu llahi, ni mazungumzo ya Allah, almutaalliqu biafali lmukallafin, yenye kufungamana na matendo ya waliokalifishwa na sheria, Taudhihi yake zaidi zitafuatia kwenye babul hukmi insha Allah. Bil iqtidahi, iqtidai ni nini? Ni alhukm au takhyiri au alwadhi, zote zimekusanywa vizuri katika babul hukm. Wa huwa yanqasimu ila hukmin taklifiyin wa hukmin wad'i, hugawanyika hukmu katika hukmu taklifi, na katika ahkamu taklifia kumetoka mambo matano. Wa hukmin wad'i, na katika ahkamu alwad'iyya pia kumetoka mambo matano. Fal ahkamu taklifia, hizi hukmu za taklifi, tataallaqu bitalabi au takhyir, yani hufungamana na kutakiwa, talabul amr, utakiwe kufanya, au talabun nahi, au takhyir, ufanye hili ama ufanye lingine. Kal ujubi wal hirmati wal ibaha, kana mfano wa matatu hayo, la wajibu, la haramu na la ruhusa uliopewa. Bainama tataallaqu al ahkamu alwadhiya, kati ya kuwa hufungamana hukmu za alwadhiya kwenye mambo matano, yaj'alu shay'a sababan au shartan au mania, kwa kukifanya kitu sababu ya kufanya jambo, ama sharti ya jambo, ama kizuizi cha jambo. Kasihati wal fasad, kama kusihi na kuharibika. Sawa sawa. Huu ni uchangulizi wa jina la somo lenyewe. Biidhnillahi alkarim ayuha talaba alkiram, sanati fi ljalsati thania kwenye alfiqh, kwa sababu somo linaitwa usulul fiqhi, ambao mazingatio yake kwa kuzingatia mufradaihi, mufradi zake mbili, kalimatu usulin wa kalimatu fiqh. Tumeona yaliyokusanywa na kalimatu usul. Tutakuja kwenye jilsatu thania yaliyokusanywa na kilma cha fiqhi, ili kisha litanganywe na wengine liwe ni somo hasa, au usulul fiqhi liwe ni jina la somo. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Wa jazakumullahu khairal jaza wa barakallahu fi ilmikum. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.